Haleluya! Jina la Yeshua lipewe sifa. Leo nimekuja na ujumbe nyeti sana na ni ujumbe mzito kuhusu huyu mtume. Mungu anapendezwa na kazi yake, lakini wakati umefika ambao Mungu anamjulisha yampasayo kumfaa kufanya. Huyu mtumishi ni kati ya watumishi wa siku za mwisho ambao wanahubiri injili ya kanisa la kwanza. Yaani manake usahihi wake upo sawa kwa kanisa la kwanza, sio kanisa la mwisho. Ilivyosema kwamba mtume huyu anahubiri mahubiri ya kanisa la kwanza, sio kanisa la mwisho. Na injili zote zinahubiri kanisa la kwanza na sio kanisa la mwisho. Kwa hiyo sasa nina swali, swali langu ni hili. Wewe unaishi kwa kanisa la mwisho na unang'ang'ana kuishi maisha ya kanisa la kwanza. Je, mazingira ya kanisa la kwanza na kanisa la mwisho vipo sawa ama mazingira ni tofauti? Najua neema ni tofauti, lakini neema hii ndio neema ambayo imekuwa ikihudumu kwa mataifa muda wote tangu Yeshua Mwibrania alipokuja mpaka sasa, imekuwa ni injili ya kanisa la kwanza. Lakini nataka niujulishe ulimwengu akiwemo mtume huyu ya kwamba muda wa kanisa la mwisho umefika. Haleluya! Hese mesala hese leme seleme seleme seleme. Glory my Masia. Ujumbe wangu kwa huyu mtume ni huu. Mtu atauliza ujumbe wangu vipi? Ni ujumbe wako ama wa Mungu? Ujumbe wangu ndo ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo mtu atauliza, inakuwaje huo ni ujumbe wako ama ni wa Mungu? Mimi sishauri, mimi naamuru. Kwa kuwa hakuna neno nilisemalo ambalo sikulisikia kwa Baba, na neno la kinywa changu ndilo neno la Baba. Haleluya! Maana mwana wa Adamu ni fumbo la Mungu katika mwili. Kwa hiyo mahubiri anayohubiri yote ndo sahihi. Yaani ni baadhi ya watumishi wa siku za mwisho wanaohubiri usahihi kwa usahihi kabisa ile injili ya kanisa la kwanza. Haleluya. Lakini swali ni kwamba tutaishi na injili ya kina Paulo na kina Petro wakati ambao sisi ni kanisa la mwisho? Swali hilo ni kwenu wanaonisikiliza na kwa huyo mtume. Sasa mimi namwambia kwamba aitafute neema ya siku za mwisho, maana tunakoelekea hata watumishi wa ukweli watastuka na kumpinga Mungu. Ninamwombea maana ni mtu ambaye anampenda Mungu sana. Ndio maana nimeamua kusema na yeye kwa mwanzo mapema kuliko wengine, ili ajiandae kuikubali neema ya siku za mwisho. Jambo la kwanza, ubatizo wa maji mengi. Angeuacha ubatizo huu sasa hivi, maana kuzidi kuing'ang'ania neema ya kanisa la kwanza ni kupotea sasa. Maana Mungu anatenda kwa wakati. Maandiko yanasema Mungu anatenda kwa wakati wake na majira yake. Sasa Mungu akifika kutenda kwa majira ya kanisa la mwisho, yeye bado anang'ang'ania la kwanza. Ni bora akageuka na kumtazama Mungu kwa sura ya kanisa la mwisho, sio kwa namna ya kanisa la kwanza. Kwa mfano, somo la karama kulingana na kanisa la mwisho, karama, kufundisha karama ni uvivu. Ni uvivu wa utakatifu na ni utakatifu wa viwango vya chini sana. Na kufundisha karama ni somo ambalo linamtia mwanadamu, litakutupa jehanamu. Maana Mungu akipeana vingi, kwake yeye aliyepewa vingi, vingi vitadaiwa. Karama ni kwa mfano nazungumzia karama ya kunena kwa lugha. Hakuna karama hapo, kila mtu lazima anene kwa lugha.
Kanisa la kwanza utakatifu wake ulikuwa wa chini ukilinganishwa na wa kanisa la mwisho. Kwa hiyo kanisa la kwanza kulikuwako na makarama, lakini la mwisho lazima kila mtu anene kwa lugha, lazima ishara imfuate. Mtasema nipe maandiko. Marko 16 mlango wa 15 inasema kwamba na ishara hizi zitafuatana na wote waaminio. Ishara hizi ni zote, sio moja hapo. Watu wanasema ukijaza Roho Mtakatifu wengine watatabiri, wengine watanena kwa lugha. Hakuna kitu kama hicho. Ukijawa na Roho Mtakatifu, ishara ya kwanza kukufata ni kunena kwa lugha. Ishara ya pili ni sasa kuanza kutabiri na mambo mengine yanafuata kama kuponya magonjwa. Kila mtu aliyeokoka. Sasa kufunza kwamba kuna karama ya jicho, kuna makarama za rohoni, hakuna vitu kama hivyo. Hivyo vitu ni utakatifu. Nimekuambia jicho la mwanadamu likiwa safi kabisa ataanza kuona. Sasa hiyo ndio karama ya jicho. Lakini likiwa chafu hata kidogo hutaona rohoni, maana macho yako yana dhambi, ni machafu. Kwa hiyo ukimfunza kwamba kuna karama, mtu atakuwa macho yake ni machafu yana dhambi, lakini bado huyo mtu anasema kwamba mimi sina karama ya jicho, kuna mwingine ana karama ya jicho. Makarama ni tofauti. Hapana, somo la karama litoke online. Somo la karama ni dhambi. He re karaba ntiriba sandarabaseka ribora mamasika. Kama mfano karama ya kusikia sauti, watu wanasema ati kuna karama ya kusikia sauti, kuna karama ya kusikia sauti. Somo la karama ni udhaifu wa utakatifu. Kila mtu usiposikia sauti ya Mungu, wewe mbingu huingii. Maana usiposikia sauti ya Mungu, maana bado wewe ni bubu wa kiroho. Sasa mtu anabaki kuwa ni bubu wa kiroho, ati sina karama ya kusikia sauti, karama ya kusikia sauti, karama ni tofauti. Kumbe wewe ni kiziwi wa kiroho, dhambi zimefunika masikio yako, masikio yako yamezibwa na mapepo ambayo ndio dhambi. Macho yako yakizibwa unakuwa kipofu, unasema oh, mimi bado sina karama ya jicho, mimi nina karama ya kutabiri. Sina, hakuna hiyo somo ni dhambi. Rika rawa ya sinda. Nami nasema mimi ndimi mwenye kanisa. Baba amenituma kuliandaa kanisa lake takatifu. Mimi nimekuja katika mwili, mimi Mungu wenu, ili niwaokoe. Hebu sikiliza maneno yangu, nanyi mtapata kibali mbele zangu. Hele mesa ila ai. Mwana wa Adamu amekuja kusafisha, to purify the church, kusafisha kanisa, kusafisha mwanamke. Mwanamke yule ambaye ana nguo ya madoa asafishwe, naye awe mtakatifu kamili, ambaye atavikwa jua, naye atanyakuliwa na kuelekea paradiso. Haleluya. Kama karama ya kutabiri, unasikia watu sijui sio wote wanenao kwa lugha. Usiponena kwa lugha wewe ni bubu kiroho, ni bubu, yani una udhaifu. Wewe ni bubu kiroho. Mungu, maandiko yanasema mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu si bubu. Kwa hiyo ukiwa bubu huwezi enda kuishi na Mungu mbinguni. Maana Mungu atataka kusema na wewe, wewe ni bubu, jehanamu ya kusubiri. Mwingine wa sauti hasikii sauti, anasema sina karama ya kusikia sauti ya Mungu. Sasa wewe usiyeisikia sauti ya Mungu, wewe ni kiziwi. Kwa hiyo kiziwi huwezi ukaishi na Mungu ambaye anataka kusema na wewe. Jehanamu inawasubiri. Mungu sio mwendazimu, hawezi akanyakua mwendazimu kuelekea na yeye paradiso. Maana mwendazimu atasumbua malaika, mwendazimu atasumbua watakatifu wa Baba. Huyo mwendazimu jehanamu. Mungu hawezi, Mungu sio kipofu. Kwa hiyo mbingu takatifu, vipofu hawaingii, viwete hawaingii, viziwi hawaingii, lunatic wendazimu hawaingii, the mute, bubu hawaingii. Ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya hao waliojitakasa. Somo la karama ni dhambi. Somo la karama ni dhambi na ni udhaifu wa utakatifu. Mwambieni huyu mtumishi mahubiri yake sio mabaya, lakini mahubiri yake anayohubiri hayapaswi kwa kanisa hili. Ubatizo wa maji mengi, nendeni kamkanye. Atakayesikia mtumishi huyu akaache kuhubiri ubatizo wa maji mengi.
Maana kama kweli ninyi mnabishana kwamba wakina Petro alibatiza, sasa Petro anaishi kwa kanisa la mwisho. Petro ni mataifa ama ni Muibrania? Ninyi ni wa Kenya, wa Tanzania, wa Rwanda, wa Kongomani, wa Burundi. Kwa hiyo ninyi neema yenu sio kama ya Wayahudi. Wayahudi ni makuhani, wewe sio kuhani. Haleluya. Ninafurahia na kazi ya mtumishi huyu, lakini mwambieni mwana wa Adamu amesema ya kwamba geuka utazame neema ya siku za mwisho. Halemia salagadabasiti hele masandi malahi hasililidere masahi teresante. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, haleluya. Tunahubiri kwa ujasiri huu tukijua ya kwamba ufalme ambako ninahubiri, ninaandaa kanisa kwenda, ninakujua huko, na ufalme huo nitatawala na ninyi. Mwambieni mlio karibu naye ya kwamba mwana wa Adamu amesema geukia, geukia neema ya siku za mwisho, achana na kanisa la kwanza. Asihubiri karama. Kitu kingine ni kuhubiri ofisi. Nagusia gusia kwa sababu nikiwa na kamera sasa ndo nitaingia deep. Nagusia gusia masomo ambayo nitakuja na siku nyingine. Ni jambo jingine ni ofisi. Hakuna kitu kama ofisi za kiroho. Hakuna kitu kama ofisi za kiroho. Mtaniambia nenda Waefeso, inasema mmoja mchungaji, mmoja mwinjilisti. Ndio maana wengi wamejaa hapa, hapa mwinjilisti, hapa nabii, hapa nabii, hapa mwinjilisti. Hakuna kitu kama hiyo. Nabii ni hiyo roho iliyo ndani yako, sio wewe. Mwinjilisti ni hiyo roho ya Mwokozi, hiyo roho ya Mungu iliyokujaa ndio mwinjilisti. Hata mitume kanisa linasema ni 12, wengine ni watumishi. Nenda kasoma Ufunuo 12 kuanzia penyewe. Zile nyota 12 ndo hao watumishi. Zile nyota zilizozunguka kichwa cha huyo mwanamke ndo hao thenashara. Hey, rikaradai nayaside maside. Kwa hiyo mambo ya ofisi, mambo ya pia mtu kuitwa baba wa kiroho ni dhambi, ila mwana wa Adamu peke yake ndiye astahilie kuitwa baba wa kiroho, maana yeye ndiye mume wa kanisa, yeye ndiye Mungu. Maandiko kwenye Isaya anasema Mungu mkuu, maana Mungu mkuu awazaa miungu wenzake. Haleluya! Kwa hiyo machukizo makanisani ni hivi, meza ya Bwana ni ya kiroho, sio kimwili. Kwa hiyo kukunywa wine na kukula vitu vya ajabu ajabu hakuna makanisani. Hiyo ni dhambi, hiyo ni vitu ya kanisa la kwanza. Kanisa la alafu mambo mengine ni kuitwa baba wa kiroho. Hata maandiko kwenye Mathayo 23 maandiko yanakataa waziwazi. Ndio maana wengi wenu mnatumbukia jehanamu kwa sababu ya kujiita baba wa kiroho. Jambo jingine ni sijui kujiita mwenye, kila mtu. Ndio maana mimi kibinafsi nampenda Mackenzie kwa sababu Mackenzie alijua hii neema ya siku za mwisho na alikuwa ameianza kuihubiri kabla serikali ianze kumtupa magerezani. Ndio maana yeye alikuwa anajiita Servant PN Mackenzie, servant, mtumishi. Maana kujiita hii mchungaji ni mmoja na ni huyo roho aliye ndani yako. Wewe unatumika kuchunga. Mtume ni hiyo roho iliyo ndani yako. Haleluya, saila bai saila. Nitakuja kudeal na ofisi ambazo zinapatikana, lakini mambo na ofisi sijui mara Mungu amenipa ofisi tano, achana na hivyo vitu. Huyu ni mtumishi ambaye Bwana anampenda, baba yangu ampenda na amependa kazi yake duniani. Na sasa mimi mwana wa aliye juu ninasema, ninamwamuru, maana mimi ndimi huyo baba. Haleluya, haleluya, ya kwamba injili yake ni sahihi, lakini ni dhaifu ukilinganisha na siku za mwisho. Ni dhaifu, ni dhaifu ukilinganisha na siku za mwisho, ni dhaifu. Sasa aigeukie neema ya siku za mwisho, au aigeukie neema ya siku za mwisho.
Haleluya! Ubatizo wa maji mengi aachane nao, na karama aachane nayo. Jina la pekee ni la Yeshua, sio Yesu wala Yesu Kristo. Hilo silo jina la Mungu aliye juu. Ndio maana katika Isaya ni Mungu mwenyewe alificha jina lake, sio kwamba lekrimaili Masai. Yaani ni Ibilisi aliyetoa jina la Mungu na Mungu akaacha, maana atatujulisha siku za mwisho jina lake. Isaya inatabiri ikisema ya kwamba na itakuwa siku za mwisho mataifa watalijua jina langu. Hizi ni siku gani za mwisho? Mataifa tunapaswa kulijua jina lake la Yeshua. Yeshua ndiye muumba mbingu na nchi. Mungu ni mmoja, sio watatu ndani ya mmoja, ni mmoja. Na huyo Mungu jina lake ni Yeshua, tupaswalo kuokolewa kwalo. Nalo jina la Baba ndilo jina la Mwana. Mwana aitwa Yeshua, naye Baba aitwa Yeshua. Mwana wa Adamu na Baba wana jina moja. Mwana wa Adamu kuna yule wa Israeli, kuhani mkuu ambaye mimi namkubali, na kuna huyu wa mataifa asemaye na wewe. Haleluya. Maili sedi ai sai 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 sai. E glory maya saya kaya kaya maya maya saya kaya maya saya. Kwa hiyo ujumbe ndo huo. Bure utaishia kuandaa watu ambao jehanamu itawameza, na kazi yako ionekane bure, kisha ibilisi afurahi juu yako. Maana sisi sote tunatarajia thawabu ya ufalme. Mwambieni mtumishi huyu, mwana wa Adamu amesema ageuke, naye ataona rehema. Asipinge, asipinge, asipinge kama Petro alivyopingana na Paulo. Haleluya! Kwa kuwa neema ya siku za mwisho inahitaji ukuu na nguvu na rehema. Mwambieni Baba asema kwa habari za siku za mwisho, ihubirini injili ya siku za mwisho. Na kwa habari ya kanisa la kwanza, Mungu anasema tazameni, naenda kuyafanya mapya, ya kale yamepita, sasa nayafanya mapya. Hii injili ya siku za mwisho hii inapaswa kuzagaa katikati ya wanadamu na itawaandalia mtakatifu sahihi. Lakini wewe unamwandaa mfano wa mtakatifu atakayeanguka siku baada ya siku. Na jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya.